Tuone, hebu wewe uliotoka umefanyaje?
Mimi sijatoka. Mimi nimeshinda, mimi hawajanifunga.
Umeshinda wapi? Hebu niambie umeshindia wapi?
Hawajanifunga.
Umefanyaje? Je, upo sasa
Kwani Ali kamfunga?
Mimi
kwenye, lakini
Ali kamfunga Simba?
nimedraw na yeye amedraw.
si umeondoka? Upo sasa, si
Ali hajamfunga Simba wewe.
Sawa.
umeshatoka?
Sawa, nimetoka.
Ali hajamfunga Simba.
Umetoka au haupo?
Nimekubali nimetoka.
Sasa kumbe umekubali.
Aggregate tumetoka eh.
Basi haupo tena.
Ndio soka lilivyo.
Sasa njoo na wewe, ndio soka lilivyo.
Sisi ndo wenye nchi. Ngoja waje. Nyewe umewashindwa, sisi tunapiga magoli mangapi?
Mwananchi na nchi.
Matatu sio?
3-0. Sisi ndo wenye nchi bana.
Yes.
Steve Biko Mkumbo.
Shabiki wa timu gani?
Mnyama.
Niambie bana, mnyama mnaishia kila siku roborobo, watu wanawasema sana huko mtaani.
Watu kuongea, kila mtu kaumbwa kuongea. Sawa, kila mtu kaumbwa kuongea. Sawa. Simba Sports tunatokea robo, angalia kwanza tulicheza na nani.
Wewe mwananchi.
Sawa. Simba Sports tumecheza na bingwa wa Afrika.
Oya.
Unasikia? Simba Sports tumekutana na bingwa wa Afrika. Hao wanaongea sisi tunawajua ni utopolo.
Wewe mwananchi.
Sawa, tunawafahamu ni utopolo. Wanaongea. Anakuja utopolo. Watatafutana. Simba tumepiga mwingi. Watu walikuwa wanalia Egypt pale Misri, walikuwa wanalia. Sisi tumepiga goli, watu wanalia.
Wewe Liza.
Hawaamini tunachokifanya Simba. Tumemheshimisha Mama Samia. Hatujamwangusha kwa Mkapa, hatujamwangusha Misri. Kwani nani El Ahly aliifunga Simba? Hajaifunga Simba bwana. Hajaifunga Simba. Ni aggregate ndio imetuondoa Simba, na ndio soka lilivyo, ndio mpira ulivyo. Iko hivyo tu yani. Simba ni wakubwa.
Sasa kwa nini mliondosha?
Ndio mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, wamesawazisha. Iko hivyo football. Mpira wa miguu uko hivyo.
Unalipi sala kuambia wale wapinzani wenu ambao wanawasema vibaya?
Wakae vizuri, wakae kwa utulivu. Simba tunakuja, Simba tumejipanga.
Njoo ongea.
Simba ni hatari. Nawaambia Simba inayokuja, Simba ni mnyama hatari kabisa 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 kabisa.
Njoo. Kuja hapa. Yeye kama mwogopi Simba.
Nawaeleza wakae kwa utulivu. Tunakuja Simba Sports. Kitu tutakachokifanya, atakayekuja yeyote sasa hivi atatufahamu tu Simba tuko vipi.
Ongea hapa huku. Aya.
Tunasema, tunaongea,
Chomeka.
Hapo hamna kitu.
hatutanii, tuko serious.
Ngoja.
Simba Sports
Kama Simba
Sema neno.
tutaadhibu yoyote atakayetia pua mbele yetu, ataisoma namba.
tutapigwa. Nikwambia mtapigwa. Wana Simba nyie, hakikisheni na nitakuwa mkae vizuri. Ya kwamba mkija vibaya lazima mpigwe. Kwa hiyo wana Simba mjipange.
Neno moja.
Sisi ndo wananchi.
Ndio hawa sasa.
Ndio kwamba sisi tuko vizuri na hao hali hali wakija
Ndio hawa sasa.
Mwananchi na yeye ongee.
tunawachapa.
Ndio hawa sasa.
Kwa ujumla kwa majina naitwa Pascal Joseph. Mimi ni mshabiki wa Young African.
Utopolo, sema utopolo.
Mimi nimejipanga vizuri. Mimi hawa watu wakija kwetu tutakutana nao uhakika kabisa wa kushinda, na lazima tupate magoli yetu matatu.
Sema utopolo, sema utopolo. Sema utopolo. Magoli upate wapi wewe? Magoli unatoa wapi?
Sasa sijajua wao watakuwa wamejipanga vipi,
Magoli unatoa wapi?
Kwa Alisalimu
lakini sisi tumejipanga vizuri, na endapo watakapokuja
tunatonesha kidonda.
sisi ndo wenye nchi.
Kwani ulivyotoka Uarabuni mmekuja na makanzu.
Wewe ni nchi ni Simba wewe. Wewe ni mwananchi.
Sisi ndo wenye nchi.
Wewe ni mwananchi.
Yaani sikiliza, ngoja tusiongee sana.
Sisi ndo wenye nchi.
Yaani nyie mshakuwa wachumba.
Hawa wenye Simba hao.
Sawa. Kanzu mshazileta kwa Mkapa eh? Au bado?
Mimi ndo mwenye nchi.
Mimi ni mshabiki wa mnyama.
Hebu tuambie bana, yale maneno yanayozungumzwa nje kwamba mmetolewa na nini, maneno mengi, mmepokeaje kwanza matokeo ya juzi, lakini pia matokeo ya Simba kutolewa pia?
Matokeo ya Simba sawa, tumekubali wametutoa. Ndio mechi ilivyo.
Eti wanasema mmekufa kibabe.
Hatuwezi tumekufa kibabe ndio. Lakini tunamsubiri huyu anayeongea. Tunamsubiri mwananchi Mtopolo. Tunamsubiri tarehe 5.
Unalipi sala kuambia mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi ambao sasa hivi wamekata tamaa hivi?
Wakae kwa utulivu.
Sisi hatujakata tamaa.
Wakae kwa utulivu.
Sisi wakae kwa kutulia.
Mashabiki wa Simba wakae kwa utulivu.
Mashabiki wa Simba wakae kwa utulivu.
Furaha inakuja.
Furaha inakuja tarehe 5. Watusubiri sisi. Siku hiyo tunawafurahisha wenye nchi.